Imara. Nini humfanya mtoto mdogo kuwa imara? Nini humfanya mtoto mdogo kuwa imara? Naposema mtoto mdogo, kumbuka nilianzia kuzungumzia kwanza, unaandika nini humfanya mtoto mdogo kuwa imara na mshindi. Kuwa imara na mshindi. Haleluya.
Amen.
Anapozaliwa mtoto katika ufalme wa Mungu, nilikwambia kitu cha msingi sana ni uimara wake. Haleluya. Kitu kinachokuwa cha msingi anapozaliwa mtoto ni ule uimara wake, kwamba atakuwaje imara baada ya kuzaliwa. Haleluya. Na ndio maana mtoto akizaliwa, nilikwambia kidesturi na kibiolojia na kisayansi wanashauri kwamba anyonye maziwa ya mama tu bila vyakula vingine. Kwa muda gani? Miezi 6, si ndio? Wanasema kwa muda huo miezi 6 kuna vitu ambavyo maziwa yanafanya ambavyo dagaa haiwezi kufanya. Haleluya. Wanasema muda huo miezi 6 maziwa yanafanya vitu ambavyo hata mboga za majani haziwezi kufanya. Na wanaruhusu kwamba asile chakula kingine, hata maji hala ni, hata nini, kwa sababu tu ya kuruhusu mtoto huyo aweze kukulia maziwa. Na nilikwambia lengo moja la kumpa maziwa ni kwa sababu ya ule uimara, kwamba kuna uimara fulani ambao unatakiwa mtoto awe nao katika mwanzo wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakufundisha kwamba pia katika imani, katika huduma na katika maisha ya kiroho, unapokuwa umeokoka wewe ni mtoto katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa maana aliwapa uwezo kupokea wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo umefanyika kuwa wana wa Mungu, kwa wao ni wana kwenye ufalme huo wa Mungu. Wanapokuwa ni wana kwenye huo ufalme wa Mungu, ni moja kwa moja kwamba wanatakiwa sasa wakulie mafundisho au wakulie vyakula ambavyo vitawafanya wawe nini? Imara. Na kinachohitajika kwa mtoto sio kuwa jasiri, ni kuwa imara na kuwa mshindi, kwa sababu mtoto hajui chochote. Kitu cha kwanza, haleluya. Mtoto hajui chochote. Ukimchukua mtoto mdogo ukaweka hapa bahari, alafu kamweka hapa, atatambaa tu kuingia ndani. Maana hajui chochote kuhusu bahari. Anajua tu baba, anajua mama, anajua kunyonya, imeishia pale. Kwa hivyo tunapokuwa na watoto kwenye ufalme wa Mungu, kuna mambo ambayo ndiyo yanaweza kutufanya tuwe imara, na ndiyo nitayafundisha kwa mtiririko na nitaendelea na masomo haya kwa wakati unaoendelea mbele, kwamba mtu anakuwaje imara baada ya kuokoka, kwa sababu kuna watu wameokoka na wamebaki kuwa dhaifu sana. Haleluya. Wamebaki kuwa hoi, hawana nguvu, hawana chochote katika maisha yao, lakini kumbuka kwamba wameokolewa. Kinachofanya wawe dhaifu ni nini? Haleluya. Na hivyo tunahitaji uimara zaidi katika maisha ya mtoto kuliko vitu vingine vyovyote. Inahitaji tu kuwa na uimara ili mtoto awe salama. Baadaye utasikia anatambaa, baadaye unasikia anaanza kutembea, baadaye anakimbia. Kwa maana halisi ni kwamba kinachohitajika ni uimara katika maisha ya mtoto. Hivyo katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu, kuna mambo ambayo mtu akiyaishi au akayaegemea mambo yale, basi atakuwa imara katika maisha yake ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tuanzie kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Nini kinafanya mtu awe imara katika maisha yake ya kiroho na mtoto awe salama? Hajui chochote, haelewi lolote, anatakiwa awe imara. Anakuwaje imara? Hebu soma maandiko hayo. Yohana 1 mstari wa 12.
Amina, tutasoma Yohana 1 mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake.
Yes. Unaona? Kaa chini, barikiwe sana. Anasema but as to many as did receive, kama wengi walivyompokea, and welcome him, na kumkaribisha. Anasema he gave the authority, aliwapa mamlaka. Maana yake kwenye mabano anasema nguvu, upendeleo na haki. Anasema to become the children of God, wawe wana wa Mungu. Anasema that is to those who believe, kwa wale wanaoliamini, kwenye mabano adhere to, wanaokubaliana na lile jina, wanaolitumainia lile jina, trust. Alafu anasema and rely on, wanaoliegemea lile jina. Anasema hao ndio wana wa nani? Wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumetokea imani za ajabu katika nyakati za mwisho. Unaona mtu anakuja kwenye ibada amebeba vitu vitatu kana kwamba anaenda kwenda kwa mganga. Amebeba chumvi hapa, amebeba mafuta hapa, amebeba kitambaa mdomoni. Hiyo ni ibada. Zipo ibada katika kanisa la Mungu sasa hivi.
Wanakuja, huyu amebeba mafuta ya upako, huyu kabeba kitambaa, huyu kabeba chumvi, huyu kabeba fruto mfukoni, anasema ni vifaa vya nini? Vya ibada. Vinaitwa vifaa vya nini? Vya ibada. Alafu anasema hiki kinaponya magonjwa, hiki kinaponya sijui nini, hiki ni cha ndoa, hiki ni cha kitu fulani. Kuna watu wamebeba vifaa wanakwenda navyo kwenye ibada kana kwamba vifaa hivyo vinaweza kuwa msaada kwao. Watu hawa wengi ni dhaifu sana. Kwa sababu gani? Kinachomfanya mtu awe imara katika imani baada ya kuokoka, awe imara, ni namna gani mtu huyo anakubaliana na jina la Yesu Kristo. Andika jambo hilo. Kule kukubaliana na ile jina ndiko kunamfanya mtu awe imara. Kukubaliana na jina la Yesu Kristo Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe. Kunamfanya mtu awe imara. Amelikubali jina. Amelikubali hilo jina. Nimekubali hili jina linaweza. Nimelikubali. Nafikiri Tanzania mnasikia ukimwambia mtu nimekubali maana yake nini, si ndio? Haleluya. Haleluya. Ni sawa na kumvulia kofia, si ndio? Nimekukubali. Yaani katika hili nimekukubali. Kwa maana kuna namna ambavyo nimekuona nikakuelewa, nimekukubali katika jambo hili. Kwa hivyo mtu yeyote ili awe imara katika wokovu, cha kwanza anatakiwa awe amelikubali jina la Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nilikwambia sala ya toba haikamilishi kila kitu. Unaweza kaongoza sala ya toba, na nimeshagundua, nimeshaongoza watu wa sala ya toba wengi. Sala anasema mnaita sala ya toba, lakini mimi naita maombi ya rehema na wokovu au toba na wokovu. Haleluya. Unawaongoza watu wengi sana, wanalia, wanaongea, wanasema tumeokoka leo tayari. Kesho ukikutana nao hata Bwana Yesu asifiwe hawaitaki. Kwa hivyo kuongoza sala ya toba haimaanishi kwamba mtu amekamilisha kila kitu. Ili uwe imara katika hilo ulilolikiri, ni lazima ukubaliane na hilo jina la Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya. Haleluya. Inafanya uwe nini? Imara. Uwe imara. Ndio maana kuna watu wanaokoka tu baada ya miezi mitatu anatumika, baada ya miezi minne ni mhubiri. Unasikia mwaka mmoja amefungua huduma inaendelea. Unauliza huyu mtu amekuwaje? Kumbe kuna namna ambavyo mtu amelikubali lile jina la Yesu kwamba ndilo jina pekee liwezalo kuokoa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka uwe imara, ulikubali jina la Yesu katika mambo yote ya maisha yako.
Amina. Amina.
Mambo yote. Kiroho, kimwili, kiufahamu, kimaisha, kila kitu ulikubali jina, utakuwa imara.
Amen. Amen.
Na ndio maana kuna watu wanaweza kuwa kanisani anaamini vitu vingine, lakini uponyaji haamini. Kwa maana kwenye uponyaji halikubali hilo jina. Haya, haya, haya. Kwenye uponyaji hajakubali, ila kwenye pesa anakubali.
Amina.
Na kuna mtu anakubali kiroho, lakini kwenye pesa hakubali, lazima aibe. Umeelewa kweli? Kwa hivyo ni lazima ulikubali jina la Yesu katika maisha yako yote. Unaposikia Bwana na Mwokozi, nimekubali kuwa chini yako.
Amina.
Kama ni Bwana anatawala.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sitakwenda kufanya ukahaba nipate pesa.
Amen.
Nimelikubali nini? Jina.
Jina la Yesu.
Haleluya. Sitaenda kufanya uasherati nipate pesa. La, nimelikubali jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa hivyo unakuta kama ni kweli umekubali hili jina, basi matokeo yake utakuwa imara katika safari yako ya imani. Utakuwa mtu imara sana.
Amen.
Hata mtu akikwambia huna pesa, unamwambia hapana, ninazo.
Amen.
Kwa nini? Yesu ni jibu.
Amina.
Nimelikubali hili jina. Sihitaji kudanganywa. Nimelikubali jina. Ndugu, unavyoumwa hivi, huu mguu peleka kwa mganga. Naambia samahani, samahani, umekosea njia. Nimelikubali nini? Jina.
Jina la Yesu.
Asiponiponya yeye ni Mungu, na akiniponya yeye ni Mungu.
Amina.
Umelikubali jina. Haleluya.
Amina.
Ulisikia ushuhuda wa ndugu yetu hapa. Akasema hapana, tunalikubali jina hili, tutalifuata jina hili. Na mimi nakwambia bado utaona mambo makubwa, kwa sababu hiyo njia aliyoishika ndio watu wameishika wakashinda. Hiyo tu. Wengine walishika njia zingine wakaishia kufa, na kuna watu walitumia maisha yao vibaya. Sitaki kusimulia maana nimekutana na watu wengi sana. Walitumia maisha yao vibaya kwa sababu walikuwa kanisani lakini hawakulikubali jina katika mazingira fulani ya maisha yao, wakaamua kwenda pembeni. Maisha yao huwa yanaishia pabaya. Afadhali usingeokoka. Hili jina unatakiwa ulikubali zimazima katika mambo yako yote. Hata ukiumwa kiwango gani, ukatibiwa hospitali zote, waambie nipelekeni kanisani tu. Kuna Yesu anayeweza kuponya.
Usitafute mbadala. Mara lazima kama umeokoka ulikubali jina. Na ndio maana mtu akiokoka kweli kweli, hata ukoo ukimtishia huwa haogopi. Ni kwa sababu amelikubali jina.
Amina.
Haleluya. Hata waganga wakija, analikubali jina. Analijua jina la Yesu tu, amelikubali. Jambo la pili, ni lazima uliegemee jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ukitaka kuwa imara, liegemee jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Niulize swali. Kwa wanamama mnajua. Ukiwa jikoni ukashika mahali kuna moto mkali, wewe unasema nani? Nataka tuwe mfano mzuri. Huyu amesema Mungu wangu. Mwingine mama, samahani, si ndio? Sio inakuwepo nayo. Mama, nimeshika nini? Moto. Mama aje kuokoa na nini? Na moto. Samahani, natumia tu mfano ili nikueleze kitu. Kama unaliegemea jina, kila kunapotokea changamoto au chochote kinachokuja mbele yako, utalitaja jina tu la Yesu. Hata simba akitokea, kwa jina la Yesu. Simba hautanila. Nimekuona mapema lakini hauwezi kunila. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu umeliegemea nini? Jina. Kama ukiliegemea jina lingine au kitu kingine, itabidi wakati kumetokea chochote katika maisha yako unatafuta mbadala, maana hili jina haujaliegemea. Haleluya. Nikupe mfano, niangalia. Unaona nilivyofanya? Eti Mr. Stephen. Unaweza kukubali mtu akuegemee hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni? Tuseme tu binadamu, usilete Kiswahili. Eti Pendo. Eti hapo kwako tu hapo nje, afu mtu akwambie simama hapo, afu simame, si ndio? Alafu hadi afanye hivi. Alafu akwambie tulia. Tulia hapo hapo usisogee. Alafu mpaka jioni.
Hapana.
Utakataa? Kwa nini? Tuambie ni ukweli, kwa nini? Mwanadamu hawezi kuegemewa. Na kuna watu wameegemea wanadamu, akisogea tu kwenye mtaro wa maji na uchafu wa uganga, uchawi, wa burushetani. Wengine hawakujua wanapelekwa kwa mashetani, wanagundua tu wameshaingia. Kwa sababu walikuwa wameegeshwa, wameegemea mahali ambapo hapakuwa sahihi. Amelaaniwa amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huku moyoni amemwacha Bwana. Na unajua mtu akimfanya mwanadamu kuwa kinga yake, ni lazima moyoni amemwacha Mungu. Hiyo ni kweli. Ukianza kuishi kwa kusema kwamba najua fulani atanipa pesa, ujue ndani yako hakuna Mungu. Ujue ndani yako hakuna Bwana Yesu asifiwe.
Mungu.
Amen. Unanielewa kweli? Na ndio maana anasema kwamba kila wanaokubali jina hili inatakiwa wafike mahali waliegemee hilo jina, ndio uimara wao. Ina maana kukitokea jambo lolote limeshindikana, unasema wanangu kaeni hapa, naenda kanisani. Mama, unaenda kufanya nini? Naenda kumuita Bwana. Huyu ni mtu ambaye ameliegemea jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen.
Ukiambiwa hiki kidole kimeoza utakatwa, unasema hapana daktari. Kuna mama mmoja alikataa kusaini ile nini ya kwenda operation ya kuzaa mtoto. Madaktari wakamwambia hii haiwezekani ukajifungua. Akamwambia madaktari, samahanini, subiri kwanza nimtafute mtumishi wa Mungu. Akasema sign mama, muda umeisha. Akasema siwezi kusign, subiri nimtafute mtumishi wa Mungu kwanza, ataje jina la Yesu hapa. Wao ni watu wanaliegemea jina, wanaliegemea jina. Hawezi kusign tu haraka afe. Anakubali kwanza jina lishindwe. Likishindwa hilo, na unajua haliwezekani jina hilo kushindwa. Haiwezekani hata siku moja hilo jina likashindwa. Akasema mimi nataka nimpigie mtumishi wa Mungu, alafu baada ya hapo nitakuja kusaini kama ikishindikana. Unajua kilichotokea? Na wanamwambia operation kwa sababu muda kujifungua umefika, alafu hakuna uchungu kabisa, ni kama mtu mzima. Akasema sasa hapa nimkumbuke mtumishi. Akaangalia kwenye simu, wakamwambia sign mama, dakika 5 zime. Akasema samani, hata zikiwa 10 au 20 sitaki. Sasa nimtafuta mtumishi wa Mungu. Akamtafuta. Na ilikuwa ni mimi. Baada ya kumtafuta ilikuwa ni hospitali ya Sengerema. Akapiga simu, akasema mtumishi, naomba uniombee sana kwa sababu hapa nilipo nimefika hapa nataka kwenda theater na wameniambia ni sign, nimegoma, maana sitaki kufanyia operation, maana mimi ni mtu mzima na mwili mzuri tu, kama mnyonga ziko vizuri, mimi sioni shida, nishazaa vizuri, kwa nini nataka kuzaa kwa wembe leo? Akasema sasa mtumishi, niombee nizae. Nikamwambia hakuna shida, shika tumbo. Akashika tumbo. Nikasema kwa jina la Yesu naamuru uchungu sasa na mtoto azaliwe kwa njia iliyo sahihi.
Baada ya kuamuru, alafu nikakata simu nikamwambia haya utaniambia baadaye. Anasema muda huo alinipigia simu baada ya kuzaa. Muda huo huo uchungu kamshika. Akaenda akajifungua bila operation. Alafu baadaye akanipigia simu. Na leo ana mtoto mzuri tu. Akapiga simu akasema hakika hilo jina lilifanya kazi.
Amina.
Kuna watu wameokoka, nisikilize, lakini ni dhaifu sana kwa sababu kuna vitu wameviegemea. Yaani umeegemea mtoto, umeegemea mme, umeegemea pesa, umeegemea biashara yako, umeegemea kanisa. Hata kanisa pia linaegemewa. Kuna watu wanalijua kanisa ila Mungu hawana. Tunaelewana kweli? Kuna watu wanalijua kanisa za Pentecost, wanalijua na mambo ya Kipentecost na mtiririko wake wanayaelewa. Wanajua A mpaka Z. Kuna kunena kwa lugha, sijui kuna Bible study, kuna mafundisho ya kiroho, kuna wanajua kiliturujia. Lakini Mungu hawana, ni kwa sababu hawajawahi kuliegemea jina lipitalo majina yote. Natamani ukiwa hapa usiliegemee kanisa hili. Usimwegemee mtumishi wa Mungu. Liegemee jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna wakati naweza nikasinzia ukadondoka. Umenielewa? Si ni mtu ukiniegemea hivi mpaka kesho kutwa lazima nilale.
Amina.
Na nikilala nitadondoka na wewe utaanguka. Kwa hivyo ukitaka kuwa salama hapa ndani, liegemee jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Liegemee hilo jina. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na watu anasema hilo kanisa nilikwazwa. Ha? Ulikwazwa alafu ukafanya nini? Mimi nikatoka. Nataka nikufundishe kitu. Huwezi kukwazwa kanisani ukaondoka kama una jina la Yesu. Sawa sawa? Unaweza kubaki tu ukasema mimi nina Mungu. Wewe mchungaji fanya ya kwako ila mimi nina nani? Nina Mungu. Inawezekana. Lakini ukuta mtu anasema kwamba nilikwazwa alafu nikaenda. Makanisa siku hizi hayapo, hakuna wahubiri. Wewe na mimi nipo ni mhubiri pia. Samahani, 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 samahani.
Amina.
Acha mambo ya ajabu. Acha mambo ya ajabu. Kama hapa nasikiza kutoka Dodoma wanakuja hapo nasema hakuna wahubiri.
Amina.
Wewe umeishi dunia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kanisa sitarudi.
Amina.
Kwanza haya makanisa ya kiroho. Unasikia mtu anaongea, ukimwangalia tu sampuli ya shetani hii. Ni wazi kwamba ukiliegemea jina hata kukwazwa huwa hakupo. Anasema wana furaha, si ndio? Wana amani, waishikayo sheria ya nani? Ya Bwana. Wala hawana jambo la kuwakwaza. Kwa hivyo unaweza kusikia kwamba mtu ukisikia mtaani kwamba nilikwazika, huyo mshirika alinisema, akafanya hivi, pastor alifanya hivi, si mama mchungaji, si nani, alafu nikatoka na sisali tena. Hey, msikilize huyu mtu, unasikia? Huyu mtu ni dhaifu. Kwa sababu ukiliegemea jina, jina ndio lenye majibu ya maisha yetu. Narudia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi niulize, kuna mzazi anaweza kutoka kwenye mji kwa sababu mtoto amemkwaruza? Eti sema mimi namwachia mtoto wangu mji kwa sababu amenisumbua sana. Mimi sihitaji. Nataka niondoke nikaishi kule mjini nikapange. Sababu hii nyumba mtoto wangu amenikwaza. Huwezi kuondoka kwa sababu mtoto amekukwaza. Utasema huu mji ni wa kwangu na nitaishi. Tukwazane tutaishi tu. Mimi ni mji wa kwangu. Ndivyo alivyo mtu aliye kwa Yesu. Akishamwegemea Yesu hivi, niangalie. Akishamwegemea Yesu hivi, hata ukisukuma haanguki. Hata ukijaribu kumvuta hawezi kutoka. Ni kwa sababu ameliegemea hilo jina. Kwa hivyo watu wanaokuwa imara kwenye safari hii sio wale walioongozwa sala ya toba. Narudia.
Amen.
Narudia, narudia. Sio wale waliokuja wakawekewa mikono kanisani wakasema tumeombewa na mtumishi wa Mungu. Sio wale waliokuja wakapewa uongozi wakawa viongozi wa kanisa. Sio wale waliokuja wakaonekana kama vile ni watu wa Mungu. Hapana, ni wale tu watakaoliegemea lile jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana nasema kwamba hao ndio watakaokuwa imara katika safari.
Amen.
Hivyo uimara wako unaangalia namna ulivyotegemea jina la Yesu.
Amina.
Yes, yes, yes. Uimara wako umetegemea vipi jina la Yesu? Haleluya. Ndugu yetu ametoa ushuhuda hapa namna ambavyo alipitia. Yeye baada ya huyu anajichanganya, yeye anakwenda kwenye maombi. Huyu anajichanganya, yeye anakwenda kwenye kufunga. Anamwambia Mungu, ninataka kusikia sauti yako. Mungu akamwambia, shika njia hiyo hiyo, hiyo hiyo, endelea. Hao ndio watu wanaliegemea jina. Na ukitaka kushinda, mimi nakwambia kama ningetumia akili zangu, hii huduma nisingeifanya. Kuna watu wanajua hawajaelewa huduma hii imetoka wapi. Mimi natembea Tanzania nzima. Nimezunguka taifa zima, nimezunguka mkoa kwa mkoa. Hakuna mahali sipajui, wilaya kwa wilaya, mpaka vijiji. Nimefika mazingira ya kuhatarisha. Kuna mahali fulani karibu ni uwawe. Nazungumza. Na kama ningeenda kule kwa mazingira ya ufahamu wangu, nitegemea akili zangu, ulinzi wangu, mambo yangu, nisingefika hapa nilipo.
Lakini kwa sababu ya kuliegemea jina, leo naendelea kuihubiri Injili takatifu ya msalaba.
Amina.
Injili ambayo haijachakachuliwa na kuharibiwa. Kuna wakati mazingira yalikuwa ni magumu mpaka unawaza ningeacha kuhubiri utakatifu na haki nihubiri vitu vingine. Haiwezekani. Nimeliegemea jina la yeye aliyeniita.
Amina.
Unanisikia vizuri? Kukitokea shida kwenye ndoa, kwenye nyumba, kwenye maisha, kwenye elimu, kila mahali ni jina. Hata mtoto akileta shida, jina. Ukitokea tatizo, ajali, jina.
Amina.
Ndugu yetu mmoja hapa, nafikiri ni vile kwamba simu yangu inarekodi mahubiri ningewaonyesha. Alikuja hapa Jumapili, Jumamosi moja, akapiga magoti hapa, sawa eh? Akaomba. Ni kutoka Njombe, anaitwa Mkongo wa Methodist. Amefika hapa akaomba, akaangalia kanisa hili, akatoka hapa akisema ninaenda, lakini kuna mambo nataka niifanye kwa ajili ya kanisa hili. Akaondoka. Alikuwa amekuja kuleta mkaa hapa Mwanza. Amefika Kisesa, baada ya kumaliza akaondoka na gari lake akaenda Tabora, akapita. Alipokuwa anarudi Mbeya, Njombe kutoka Mbeya, gari likakata breki kwenye mteremko mkali unaoelekea Njombe, likakata breki. Upepo uliisha, alafu likakata breki. Unajua makenta makubwa, upepo ukiisha breki haziwezi kushika. Alafu alipojaribu kubadilisha gia, maana imekata breki, gearbox ikapasuka yote, pa ikalipuka kama vile ni bomu. Hajaenda mbali, gari likaserereka, tairi zinang'oka. Video ninayo, baada bado uniambie nikuonyeshe, si kwamba nazungumza hadithi. Ninamjua ni ndugu yetu. Gari likaenda. Sasa walikuwa watu 7 ndani ya gari. Akaanza kusema mimi siwezi, Mungu unaweza, mimi siwezi, peke yangu siwezi, wewe unaweza, peke yangu siwezi, wewe unaweza, hakuna mwingine, wewe peke yako. Yaani akaacha steering akaanza kuomba na kuendelea. Kilichotokea, lile gari nikakuonyesha hapa video, ili kama bomu lilipua. Kila tairi upande wake, ile center bolt upande wake, ni bati zimechanika zote, ndizi zilisagwa, kila kitu kilichokuwa humo ndani, hakuna kilichobaki. Hata wanaokuja kubeba scrap, hakuna scrap hapo. Ndio maana yake, hata scrap haipo. Nitakuonyesha, usifikiri kwamba ni hadithi, nitakuonyesha kwenye simu hapa. Hakuna hata scrap. Nataka nikufundishe kitu ambacho unakisikia. Na baada ya hayo, mtu mmoja tu ndiye alipata shida akaenda akafa, lakini wengine 6 wote ni wazima. Na mpaka leo tukaongea naye kwenye simu akaniambia, mtumishi, mimi ni mzima, sielewi, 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 hata kesho sitawahi kuelewa kilichotokea. Kuliegemea jina. Mbona asingemuita mama kwenye gari hapo? Mama nisaidie, au Muhammad au yeyote. Mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri sana. Au angesema mganga mkuu hapo ndani. Hiyo lori ukiiona, kenta kubwa ya miguu 14 imepasuka. Yaani imelipuka yote, bati hakuna bati la kuunga hata kidogo, kama kipande kama hapo. Unajua hakuna bati kama hii. Hata size hii haipo. Hata size hii haipo. Imechanika kama vile uliweka bomu alafu ikalipuliwa. Nikasema hii ilikuwa ni kuzimu yenyewe, ilikuja kutoka kuzimu yote. Shetani na malaika wote walikuja, wakasema tunaangamiza hawa watu. Na alikuwa ametoka hapa anasema nakuja kufanya kazi katika nyumba hii. Leo ni mzima, ataifanya kazi hiyo.
Amina.
Haleluya. Nakufundisha kitu kuliegemea nini? Hata ukisikia nasikia tumbo linauma linakata kwa kwenda hivi, unatakiwa tu useme jina, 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 jina.
Jina la Yesu.
Rudi hata kama unaenda hospitali wewe nenda, lakini taja jina. Ukifika kwa wanakupima wanakuambia lakini wewe mzima, hatuoni shida hapa, na unasikia uchungu umetoweka. Watu wanaoliegemea jina ndio wanakuwa imara kwenye safari hii. Unisikilize vizuri sana.
Amina.
Kuna watu wameokoka, ni kweli walikiri maombi na wakaongozwa kwenye imani na wakafika kanisani, wakajisaidia kwenye vitabu vya zaka na sadaka, wakafanya kila kitu, wakaonekana ni watu wa Mungu, lakini kwenye udhaifu ni number 1, kwa sababu kuna kitu hawana, hawaliegemei jina.
Amen.
Ay, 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 ay. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkongo akasema hajawahi kuona, na walioona hiyo ajali wanasema hawajawahi kuona ajali kama hiyo, eti gari limelipuka kama mabomu. Hakuna kipande cha kukusanya. Hata mtu akija kusema ninunue scrap hapa nipewe, hakuna. Center bolt imeisha, kila kitu kimeisha. Hivi umeshaona ajali ya hiyo? Magari nayo yanabomoka, yanaanguka, alafu nakuta limekaa hapo gofu. Ile hakuna gofu, imepasuliwa yote. Nikajiuliza ilipigwa kwenye mwamba ikapasuka, sijui. Waliweka bomu hawajui, sijui. Lakini namna ilivyotokea, huyo mtu anasema Sijawahi kumuona Mungu, na kama kuna miujiza huu lazima uingie kwenye Guinness Book of Records, yani ile taarifa za Afrika kwamba katika Afrika kuna huu muujiza huu number 1. Hata ndege huwa zinalipuka, lakini sio hivyo. Imesagika, hakuna kitu, na watu ni wazima. Anasema hata kiungo chochote, hata mahali pa kukwaruza hapapo. Bwana Mwangalia anasema Method, uko hai? Ndio, niko hai. Method, ilikuwaje? Nilikata break, upepo uliisha, nikakata break, gearbox ikapasuka, alafu nikaachia. Mimi nikaanza kuomba. Jina, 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 amefika mwisho. Yaani mpaka mimi nitaka kuwauliza, hasa mligunduaje mko nje ya gari? Sijawauliza hiyo swali mpaka sasa kwamba mlitokaje ndani ya gari sasa. Kama lilipuka na kama mlirushwa hewani, basi ujue kuna malaika. Nataka nikufundisha kitu kuhusu kumtegemea Mungu. Hata malaika wapo wanaoweza kuzuia kitu kisifanyike. Wanaokuwa imara kwenye safari hii, unaoliegemea jina. Jina likiegemewa, maisha yanakuwa ni bora, nguvu inakuwepo, mamlaka yanakuwepo, uweza unakuwepo, kwa sababu jina lina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa kweli?
Amen.
Lazima uangalie kwamba anasema hao wanaokuwa imara katika watoto. Ndio maana unaweza kuzaa watoto wengine wakawa mbumbumbu. Si mnanielewa eh? Wakawa kama zezeta vile. Yaani wanaendaenda tu, huyu mtoto nilimzaa ila sio imara. Ni dhaifu. Ukiacha pesa hapa naiba zote. Dhaifu ila ni mtoto. Sawa eh? Ukiacha hapa mboga anakomba. Mama ametoka kanisani anakuta hakuna kitu. Kuna paka, sio paka. Kuna mtu hapa. Huyu ni mtoto lakini ni dhaifu. Sasa ukitaka kuwa imara, huyo mtoto awe imara mpaka amuone Mungu wa kweli. Ile hali hiyo hali ya udhaifu iondoke. Inakuwa tu lazima amuone Mungu pembeni, amuokoe. La sivyo atakuwa dhaifu mpaka mtu mzima. Na unaweza kuona kuna watu wanakuwa wadhaifu mpaka watu wazima na akili. Haleluya. Ana mvi lakini ni da. Haujaona kuna baba lizima miaka 60 inafuata watoto wadogo? Eh? Hamjaona hivi? Mzee wewe mzee. Na akili zako hizi. Unaitwa nani? Baba Sugar eh? Baba Sukari wanaitwa Tanzania si ndio? Ndio Baba Sugar hao, si ndio? Wewe baba. Watoto wa sekondari hawa. Wewe mzee 60 unaenda wapi na watoto unawafuata fuata nini? Ah, ni dhaifu sana. Huyu hawezi kuponywa kwa dawa hata ya mganga. Lazima aje kwa Yesu. Aponywe kwa jina la Yesu. Alafu atakuwa imara. Mmenielewa kweli? Hivyo hata kuna tabia zingine huwezi kuziponya isipokuwa kwa jina hili. Zitapona kwa jina hili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu ambao wanaliegemea jina watakuwa imara. Alafu la tatu, kuweka tumaini lao katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni namba 3 katika eneo la kwanza tu. Ili mtu awe imara lazima aliweke tumaini lake ndani ya Kristo Yesu. Katika magonjwa, tumaini la kupona kwangu liko ndani ya Yesu. Katika afya, Yesu. Katika karo ya watoto, Yesu. Katika familia yangu, Yesu. Haleluya. Katika fahamu zangu, Yesu. Katika maisha yangu, Yesu Kristo. Sina lingine mimi. Sina lingine jina, ni hilo tu. Huyo mtu atakuwa imara. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nilikwambia kuna makosa ya kubeba chumvi na mafuta na fruto na bangili za manabii. Sasa paka bangili zipo. Siku hizo wanaweka paka bangili na kalamu za manabii. Anakuambia kalamu 10,000. Pumbavu kabisa. Sio ndio kule mandazi huko. Eti 10,000 kalamu hii ina upako wa nini? Wa kupita mitihani. Hai. Alafu nakuta watu wananunua. Watu walisoma wapi hao? Eh? Ukiliegemea jina hauhitaji vifaa vya ibada. Na kwa Mungu hakuna vifaa vya ibada. Unajua vilikuwa wapi? Kwenye Agano la Kale. Zamani zile walitumia hivyo vitu na vilikuwa msaada kwa kama chumvi wakati wa Elisha. Lakini baada ya Yesu kufa msalabani, unisikilize, tulivuka mstari. Ningemshangilia Bwana kama mwenyewe.
Amen.
We crossed, kulikuwa tumewekwa nini? Kulikuwa tumewekwa uzio, tukavuka patakatifu tukasimama. Kwa hivyo sasa tunasema kwa jina la Yesu. Tukishasema tu mambo yanafanyika kama yanavyotakiwa kwenda. Ni kwa sababu hilo jina lina uwezo wote.
Amina.
Wanaokuwa imara katika ufalme huu ni wale ambao wameweka tumaini lao katika jina la Yesu Kristo Mnazareti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nisikilize, mama yangu mzazi akaniuliza, Victor, nikamwambia ndio mama. Akafanya hivi. Yaani Kwenye ukoo huu. Ukisikia mama amesema hivyo, unaweza kuongezea. Unaweza kuongezea anasema nini? Yaani ulivyoishika imani kwenye ukoo huu, hatujawahi kuona mtu anaamini hivi. Wewe. Yaani mpaka anaonyesha wewe.